Naam, karibu tena muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic, na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi Alimtoa Bikira Mwanae bila kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi mwingine. Alishtuka baada ya kuona ujumbe Mr. Onesmo. Baada ya kufungua, alikuta picha iliyomuonesha mwanae kifua kikiwa wazi na ujumbe uliosema, najitunza Johnny, najitunza kwa sababu yako, nitakupa tukifunga ndoa na kutunzia na najiheshimu pia kwa sababu ya wazazi wangu. Hapo ndipo Mr. Onesmo alivurugwa na kuzidi kuchanganyikiwa baada ya kuona maumbile ya mwanae. Hivi huyu mtoto ana akili kweli? Hata kama ametuma meseji hii, lakini si kwa kumtumia mwanaume picha ya mwili wake, huku ni kunizalilisha mimi baba yake. Lakini Mr. Onesmo alionekana kuchanganyikiwa na umbo la mwanae, kwani alianza kujisemea kimoyomoyo, kweli malipo hapa hapa duniani. Na ndio maana Wahindi wakati mwingine huwa wanakula chakula chao walichokitengeneza wenyewe kwa mambo haya haya. Mwanangu ameumbika, lakini jamani, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Ndipo alipojilamba ulimi wake na kisha kukohoa kwa kinafiki, kuonesha ya kwamba ameelewa yaliyomo ya kwamba yamo kwa mwanae, lakini hawezi kufanya jambo hili. Nikirudi nyumbani leo atanieleza, tena atanieleza kiurefu kwa nini anayafanya haya. Lakini baada ya muda alipokea simu iliyosema, nimeondoka nyumbani, nitarudi endapo utatulia na kunisamehe. Mr. Onesmo alijua ya kwamba ni mkewe, hivyo ndipo alipozidi kuchanganyikiwa baada ya kusikia pia nyumbani kwake amani imezidi kutoweka, kwani mkewe hayupo nyumbani kwake, amekwisha ondoka. Baada ya kuzidi kuvurugwa, alishindwa kuvumilia, akachukua simu na kumtumia mwanaye SMS. Hivi wewe mtoto una akili? Umewaza nini mpaka kunitumia picha ambazo ni za kipumbavu namna hii? Unajua maana yake ya kumtumia mwanaume picha? Ina maana unajiuza wewe eh? Baada ya muda aliona SMS. Baba nisamehe, nilikosea kutuma. Nikirudi utanijibu, tena utanijibu kirefu. Basi ilipofika majira ya usiku, Mr. Onesmo siku hiyo alichelewa sana kurudi nyumbani. Ilikuwa yapata majira ya saa 5 usiku, na alipofika akiwa amelewa, aligonga mlango, kisha Hepi akaenda kumfungulia mlango baba yake. Wewe mpumbavu, yaani mambo yako umeamua kunitumia mimi baba yako? Na kwa nini unawaza mapenzi? Hivi ukiwa shuleni unasoma ama unaendekeza mapenzi? Hivi hichi ndicho unachojifunza huko shuleni? Hapana baba, tafadhali babangu, naomba unisamehe kama nilivyokwisha kukwambia. Sikukusudia na haikuwa dhamira yangu. Ni mistake tu imetokea baba. Pumbavu wewe, nyamaza kabisa. Sasa isingetokea je? Ningejuaje? Pumbavu zako wewe. Embu njoo, sogea karibu. Baada ya kumvuta Hepi akiwa amevaa kanga na nguo ya ndani tu. Kwa bahati mbaya ile kanga ikawa imedondoka chini. Sasa hapo Mr. Onesmo alipagawa na kuzidi kuvurugwa baada ya kuona umbile la mwanae. Alimuona mwanae akiwa uchi, amevaa nguo ya ndani tu. Oh, lo!
Mungu wangu, Hepi mwanangu. Ye. Hepi akaokota nguo yake na kukimbia haraka chumbani kwake. Alianza kulia akiwa chumbani kwake. Mr. Onesmo akaona mwanaye atakuwa amejisikia vibaya sana baada ya kumuona akiwa yupo uchi, ndipo akaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumbembeleza na kuongea naye mwanaye kwa kina. Alipofungua mlango, alimkuta mwanaye akiwa kitandani amejilaza akiwa analia. Alifika na kumshika mabega mwanaye huku akimbembeleza. Mwanangu Hepi, tafadhali naomba unisamehe mimi, lakini usijali, mimi ni baba yako. Hata kama nimekuona, lakini hakuna shida yoyote ile. Mimi ni baba yako, nimekuona toka ukiwa mdogo. Hapana baba, kwa nini umeniona nikiwa hivi? Hapana mwanangu, wala usijali, mimi ni baba yako. Sawa mwanangu. Lakini Mr. Onesmo alianza kumshika shika mabega mwanaye, na ndipo Hepi alipogeuza shingo na kutazamana na baba yake macho kwa macho. Je, nini kitatokea? Usikose sehemu ya 4. Hii ni Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu.